Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa nimeanza vizuri, naomba nipeni muda.
Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your
Mara nyingi tunapozungumza huwa tunashauriwa ama tunaambiwa kukumbuka kuwa na akiba ya maneno. Muda mwingi tunapojiachia sana ni rahisi mno kufanya makosa pindi tunapokuwa huru zaidi. Kwa nini nimeanza na usemi huu ndugu mpenzi mtazamaji? Hii ni baada ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza kajikuta matatani sana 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 kutokana na kauli ambazo amezitoa hususan katika kipindi ambacho alikuwa akihojiwa na televisheni fulani hapa nchini juu ya mwenendo wa serikali ya sasa, lakini kuhusu sakata la katiba mpya. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kupitia hayo mazungumzo yake ndiyo yaliyomhatarishia zaidi maisha yake kisiasa, lakini na kumweka mbali na chama chake, na hatari zaidi iliyotangazwa kuhusu ulimwengu mzima wa uongozi. Nini amekisema mkuu wa mkoa huo na ni kwa nini amesema hayo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikuletea kinagaubaga juu ya kila alichokizungumza, kwa nini amezungumza na nini kilichompata. Lakini naomba nikukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa moja miongoni mwa watu wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. E bwana, Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, amejikuta matatani baada ya kauli zake nyingi za utata alizozifanya mara baada ya kuhojiwa na kipindi fulani ama na kituo fulani cha television hapa nchini. Uhuru uliopitiliza aliozungumziaga rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, nadhani ndio ambao watu saizi wanajisahau na kuanza kuutumia ovyo. Kabla ya kukueleza kilichojili, naomba kwanza ninukuu usemi wake huu. Nadhani tuwe waangalifu katika kuchagua, kuwepo na track record ya huko nyuma. Tulishawahi kuchagua watu waliokwenda hospitali za vichaa. Mtu ana kumbukumbu za taarifa za Mirembe, yaani hospitali ya vichaa, halafu unamwachia achukue nchi, alisema Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM Mwanza. Kauli hii imezua mjadala mkubwa sana, imezua maneno mengi mno, kila mtu amekuwa akisema lake, lakini kubwa zaidi ni juu ya mambo mengi aliyozungumza. Kwa mfano, anasema furaha inaanza kurejea mioyoni mwa watu wengi saizi. Nchi imepata historia ya kupita katika kiza kifupi, yani black spot. Kwa maana jifunze kuchagua waungwana, kwani hata tukiwa na katiba mpya watu wasio waungwana wataiweka katiba pembeni tu na kufanya mambo yao. Hapa alikuwa anazungumzia kuhusu sakata la katiba mpya. Nikukumbushe tu kwamba suala la sakata la katiba mpya, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan amesema tumpatie muda. Kwa sasa huwa anaijenga, ana focus katika kuijenga zaidi nchi, then mambo ya katiba mpya yatakuja huko baadaye. Sasa baada ya kuulizwa swali hilo, huyo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza yeye ndo akazungumza hayo mambo kwamba kuna umuhimu wa kujifunza kuchagua watu waungwana, kwani hata tukiwa na katiba mpya bado watu wasio waungwana wataiweka katiba chini na kufanya mambo yao. Lakini aka accuse kwamba utawala uliopita, japo hakuspecify ni utawala gani, anasema watu waliweka utawala katika mifuko yao, huku wakiamini kwamba wanachojilimbikizia basi ni kwa ajili ya wao na watoto wao. Yaani hakukuwa na nafasi yoyote ya kupambana na mtu aliyekuzidi. Bado aliendelea kusema ukandamizaji ulitokea kwa nguvu sana.
Anasema awamu iliyopita ilikuwa na ukandamizaji mkubwa zaidi ambayo ulitokea Rwanda, ambapo binadamu anaweza kurudi katika hali ya unyama ndani ya kipindi kifupi sana. Lakini ulevi wa madaraka ndio ulifanya wazee wengi ama watu ambao walikuwa wakimshauri kushindwa kufanya chochote, kwa sababu wale waliojaribu kumshauri walipata joto la jiwe. Lakini anasema bado akaendelea kusema kwa swala la katiba, Afrika Kusini ndiyo nchi yenye katiba bora zaidi kwa sasa nchini Afrika kuliko nchi zingine zote. Lakini bado akasema wafanyabiashara na sera za sheria ziliharibiwa vibaya mno kwa sababu wengi walirudi nyuma awamu iliyopita. Taasisi imara ni muhimu zaidi katika kuendesha nchi. Lakini bado anasema atarudi kugombea uwenyekiti wa CCM mwakani. Bado anasisitiza kwamba tusichague watu wenye rekodi mbaya, hasa track rekodi za kupitia mirembe. Sasa kupitia kauli hizo CCM taifa, kwanza tukianza na UVCCM, wao wamesikitishwa sana na hizo kauli, wakasema kauli zilizotolewa si za kiungwana, na wao pia wanaomba radhi, lakini pia wanasema kauli zilizotoka hazihusiani kabisa na chama tawala cha CCM. Lakini kiuhalisia kwa kauli za namna hii, japo hajazungumza ni nani anamzungumzia, nini anakimaanisha, lakini kama ni ukosoaji si kwa namna hii. Namna ukosoaji ulivyofanyika, wapinzani sawa ni watu ambao walikuwa wakikosoa, lakini si kwa minajili ama si kwa msingi kama huu. Kikubwa ni kulinda na kutunza amani ambayo saizi tunayo. Ni amani ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu sana na Mama Samia Suluhu Hassan. Kazungumza juzi akiwa katika mkoa wa Morogoro akisisitiza amani, kuungana na umoja zaidi kwa wananchi. Yeye alizungumza kwamba chokochoko za wanasiasa kamwe zisije zikatugawa. Sasa huyu naye mwenyekiti wa CCM, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa, bado naye anaonyesha kutugawa kwa itikadi zake ambazo hazina maana. Lakini ashukuriwe Mungu, chama anachokiwakilisha nao wameonyesha kutounga mkono kabisa. Wamekemea vikali kauli hizo na kwamba hayo si mawazo ya chama na kamwe si mawazo yanayobeba nchi, kwa sababu unapoizungumzia CCM ndiyo chama tawala kwa sasa. Kauli yoyote inayotoka kutoka katika chama tawala ina maana anadhihirisha kwamba ni kauli ya chama husika, na hii ni sawa na kuuambia umma kwamba hii ni kauli ya taifa, kitu ambacho si sahihi kabisa. Nadhani ni muda wa kumpatia wakati kama alivyoahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atatuletea katiba mpya, lakini kwa sasa ajenge uchumi kwanza. Sasa nini maoni yako juu ya mwenyekiti huyu wa CCM mkoa wa Mwanza? Unahisi ni ungwana umetumika? Ni sahihi aliyoyasema yana ukweli ndani yake? Lakini kama yana ukweli, kwa nini hakusema tangu mwanzo? Naomba acha comment yako hapo na sisi tutajibu kila comment utakayoiacha hewani. Lakini usisahau kushare, kusubscribe na kuacha comment kama nilivyosisitiza. Mpaka muda na wakati mwingine, tukutane hapa hapa kwenye YouTube channel yako. Asante.